Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254. Mtazamaji, ukweli wa mambo ni kwamba huenda naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki akaondolewa mamlakani kabla ya 2027. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Andamana nami hadi tamati ni kuchambulia taarifa hii kwa kina. Mtazamaji, kwa maoni yako na pia kwa mtazamo wako, unaamini kwamba Samson Cherargei alisema ukweli kwamba Ruto ataendelea kufanya kazi na Kindiki hadi 2032, ama unafikiria kwamba huu ni mchezo wa town, ambapo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Cherargei ni mojawapo ya viongozi ambao wanazungumza kwa niaba ya Rais William Ruto? Na mara nyingi kama umekuwa ukifuatilia siasa za hapa nchini Kenya kwa mara nyingi umegundua kwamba Cherargei alikuwa kiongozi wa kwanza sana kusema kwamba hakuna mahali ambapo Rigathi Gachagua anaenda, na kisha baadaye tuliweza kushuhudia impeachment ambapo Riggy G aliweza kubanduliwa mamlakani. Hii ni baada tu ya taarifa kuenea kwamba Rigathi Gachagua aliweza kukosana na Rais William Ruto. Na sasa huyo huyo Cherargei amejitokeza tena na kuweka wazi kwamba hata kama kuwe na serikali ya jumuisha ama serikali jumuisha ambayo inaunganisha chama cha ODM na pia UDA, ni kwamba hakuna mahali ambapo Kindiki ataenda. Lakini kulingana na wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba hiyo ni njia mojawapo ya Rais William Ruto ambaye anatumia, na hiyo ni onyo kubwa sana kwa Profesa Kithure Kindiki kuanza kujipanga mapema, kwani huenda ifikiapo 2032 ama 2027 pale huenda tukashuhudia Kindiki akang'olewa mamlakani kama naibu wa rais, ambapo tunajua vizuri kwamba Mheshimiwa Cherargei huwa anazungumza kinyume na yale ambayo ni matarajio ya Wakenya, ambapo amesema kwamba hakuna mahali ambapo Kindiki ataenda, akisema kwamba Kindiki ataendelea kuhudumu kama naibu wa rais hadi 2032. Lakini sasa kulingana na wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huo ni mchezo tu ambao unachezwa na huenda Rais William Ruto akamteua naibu wa rais kutoka maeneo mengine, ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba Rais William Ruto amekuwa mstari wa mbele sana kuweza kuzungumza na viongozi kutoka eneo la Nyanza, na taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda naibu wa rais akatoka eneo la Nyanza. Na kando na hayo pia tumeweza kushuhudia siku za hivi karibuni Rais William Ruto amekuwa na uhusiano wa karibu sana wa chama cha ODM, ambapo hata Rais William Ruto aliweza kuhudhuria mkutano ama maadhimisho ya miaka 20 ya chama cha ODM na alikuwa amevalia kofia ya chama cha ODM. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Rais William Ruto uhusiano wake ni wa karibu sana chama cha ODM, na hayo yanajiri wakati ambapo pia tumeweza kushuhudia yule ambaye ni Mheshimiwa Oburu Odinga amekuwa akishinikiza kwamba kama kuna nafasi ambayo lazima wapewe ni ya naibu wa rais pale. Na huu mchezo ni mchezo wa tauni ambao mtazamaji, ifikiapo 2022 pale ama 2027 pale huenda tukashuhudia Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki akatemwa nje. Je, unafikiria kwamba Kindiki ataendelea kusurvive kama naibu wa rais kwenye serikali ya Kenya Kwanza, ama unafikiria kwamba huenda Kindiki akatemwa?
Sisi tuko broad base, lakini kuna viti mbili hatuwezi ongelea kwa coalition. President William Ruto na ya Professor Kithure Kindiki. I want to tell them waombe zile viti vingine mpaka ya mzee ya mitaa. Lakini tukienda any negotiation in building a coalition going into the future of 2027 to 2032, the deputy president of His Excellency Dr. William Ruto is Professor Senator Kithure Abraham Kindiki, kwa sababu ya shukrani yetu kwa kusimama na kijana yetu Rais William Ruto. So I want to tell wenzangu, kama ni wale tuko broad base, kama ni wale wanataka tufanye kazi pamoja, viti yote mbili ya juu ya rais na deputy ishaenda. So jipange, labda waombe ile ya kanisa ama sijui ya gani, but they should watafute ingine, kwa sababu hii yako ni assured. Si ni namna hiyo anole nini jiji makararan jiji so.